Neno la tano msalabani unalipata kwenye kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu 19 mstari wa 28 mpaka wa 29. Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Haleluya! Naona kiu ndilo neno ambalo tutatafakari kwa muda ambao tunao, na kiu ambayo Yesu alikuwa anaisema hapa, tungesema ni ukiwa wa kiroho, ni kiangazi, ni kipindi ambacho alikuwa mahali ambapo haisi ule upendo wa Mungu kutoka ndani ambayo alikuwa amezoea kuona. Kwa ni kama alipofika pale kwenye msalaba, kuna namna Mungu alimwacha. Huku moyoni alizoea kuona kuna nguvu ya Mungu inakaa ndani inamsaidia, lakini ghafla akakuta huku ndani kuna ukiwa, akakuta huku ndani kuna kiangazi, akakuta huku ndani kana kwamba kuna namna anahisi ukavu, anamhitaji Mungu kuliko wakati wowote. Na wakati natafakari ile eneo, wakati Yesu anasema nina kiu, nimeita hichi kipindi cha kuwa na kiu kama kiangazi cha kiroho, kama ukiwa wa kiroho, saa ambayo giza nene unaliona mbele. Na ndo hayo maneno ambayo aliandika Zaburi ya 103 ile kaa nami, anasema kwenye ule ubeti wa kwanza, anasema kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana. Anapita mahali ambapo ndani yake anaona kuna giza. Unaweza ukahisi kama vile Mungu amekuacha, na ndiyo hali ambayo Yesu alipitia. Sasa Yesu alikuwa anazungumza hayo maneno kutoka wapi? Amekaa msalabani, dhambi ambayo ilibidi aishughulikie amewekewa. Kwa Baba kuna namna asingeshikamana na dhambi, ilibidi amwache mwenyewe. Halafu Yesu anajaribu kuona kuna namna nilikuwa natembea na Mungu. Sio hiyo tu, ndio ambao kwenye Wafilipi ukisoma Wafilipi 2 ile 6 na 8 anasema yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, hakuona kule kuwa sawa na Mungu kama kunafaa, akashuka. Kwa alikuwa ni Mungu ambaye alikuwa amezoea kukaa kwenye ile wingu, anatembea kwenye uwepo wa Mungu. Ghafla anakuta lile wingu limekatika. Ni saa ya yeye kushughulikia msalaba, ni saa ya yeye kuihukumu dhambi kwenye msalaba ili mimi na wewe tupone. Ninazungumza kitu gani? Inawezekana unapita mahali ambapo ni giza tu naliona mbele yako, kuna kiangazi kipo mbele yako. Hauwezi ukaona umuhimu wa hicho kiangazi kama usipojua utukufu mkubwa ambao utakuwepo saa kiangazi kikiisha. Kwa sababu Biblia inasema wazi, Yesu alipovuka hapa alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Heshima yake iliongezeka, kuna utukufu mkubwa alikuwa nao, lakini alipita kwenye hiki kiangazi. Alipita wakati ambao alikuwa na uhitaji. Kuna saa ambayo alikuwa na kiu, huku ndani alikuwa anahisi kama Mungu amemwacha. Kwa ni muhimu sana, pamoja na kwamba unaweza kupita wakati mgumu, wakati wa kiangazi, pita ukijua kwamba kuna ushindi mkubwa ulioko mbele yako, kwa sababu saa chache zinazokuja mbele kuna heshima Mungu anaenda kukupa, lakini hiyo heshima inategemea uaminifu wako wa kupita kwenye hichi kiangazi. Usimwache Yesu kwa sababu ya mahali unapopita, kwa sababu mahali unapopita ni darasa kukupeleka mahali unakotakiwa kwenda. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki. Amen.
Kondoo